Wakenya wanatarajiwa kuendelea kuhangaika hata zaidi kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Ongezeko hilo halitaathiri sekta hiyo pekee bali pia sekta nyingine muhimu humu nchini. Tayari Wakenya wengi wanakumbana na makali ya kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa hasa chakula, huku ongezeko la bei ya mafuta likiwa kama mwiba kwenye kidonda. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya uchumi Raphael Matu, ongezeko hilo lilitarajiwa hasa kutokana na vita vinavyoshuhudiwa kati ya Urusi na Ukraine.
Russia wako na mafuta mingi sana, na pia nchi zingine za dunia sahii wanajaribu kuhold. Unajua hakuna mtu mwenye anajua kutaendeleaje na kuna hiyo uncertainty, so unakuta wanajaribu kuhold hiyo mafuta. Kwa hivyo sasa ukikuta supply ya mafuta inaenda chini, pia bei ya mafuta unakuta inapanda.
Serikali iliondoa sehemu ya ruzuku iliyokuwa imewekwa kudhibiti bei ya mafuta kutokana na hali ya kiuchumi kwa sasa na kusababisha ongezeko hilo.
Hizi kampuni mnataka pia zikuwe zinaweza leta mafuta, zinaweza uza mafuta na wanatengeneza profit kiasi, na pia hiyo price isikuwe imepanda sana. Pia tunaangalia maneno ya consumers.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano wa matatu Simon Kimutai anapendekeza ushuru unaotozwa wafanyabiashara wanaoagiza mafuta kutoka mataifa ya nje hadi humu nchini uondolewe.
Mpira uko kwao. Sisi kama watu wa biashara tutafanya the needful. Kama ni bei is not sustainable, kuna hiyo ambaye tunaweka tunaongeza, na tunaambia raia tusilalamikie sisi, lalamikia serikali.
Hata hivyo, ameshikilia kuwa hawana budi ila kuongeza nauli. Ni wito ulioungwa mkono na waendeshaji matatu wanaolalamika kuwa wanapata hasara kubwa.
Bei ya mafuta imetuaffect sana. Manake tulikuwa tunanunua 108, sasa hii imepanda kama 115. Sasa unaona ile gari ilikuwa inakunywa 1000 inakunywa kama 1600.
Kwa hivyo tunaumia sana. Kwa hivyo bei itapanda na abiria ataumia.
Huenda Wakenya wakaathirika hata zaidi, kwani huenda bei ya umeme nayo ikaongezeka kutokana na ongezeko hili la bei ya mafuta. Nikiripotia K24 saa 1, jina langu ni Busara na Aman.